Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante. Hujambo na karibu katika matangazo mbashara, matangazo moja kwa moja kutokea hapa katika dimba la Sokoine mkoani Mbeya, ambako mwenyeji wa mchezo Mbeya City anamkaribisha Yanga Afrika katika mchezo ambao unachezwa majira haya ya saa 10 kamili za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na ukitazama timu zote mbili tayari zimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupuliza kuruhusu ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu wa leo kuweza kuanza. Na ukitazama Yanga Afrika yeye anaongoza ligi akiwa na msimamo wa alama 74 akicheza michezo 28 na tayari amekwisha kutangazwa kama bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu mwaka 2022-23, huku Mbeya City yeye akiwa katika nafasi ya kujinasua kuweza kucheza playoff akiwa amecheza michezo 28 akivuna alama 30 na akishika nafasi ya 12 katika ule msimamo wa NBC Premier League. Je, leo hii ataweza kuibuka na alama tatu ambazo zitaweza kumweka katika nafasi nzuri kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea na imani ya kuweza kusalia kunako ligi kuu ya Tanzania bara mara baada ya dakika 90 za mchezo huo leo kuweza kumalizika, ndipo ambapo tunaweza kujua hatima ya Mbeya City ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Na ukitazama uwanja wa huu wa Sokoine umeweza kutapika, mashabiki wengi wa timu ya Yanga Sport Club wameweza kujitokeza kwa wingi kuweza kuhakikisha kwamba wanaipa shangwe, lakini pia wanaipa support timu yao ya Yanga Afrika kuweza kushinda katika mchezo huo leo. Wao hawana cha kupoteza zaidi ya kuweza kuandika heshima kunako michuano hii ya kombe la ligi kuu Tanzania bara katika michezo ambayo imekwisha kusalia katika ligi kuu ya Tanzania bara kuweza kukamilisha ule mzunguko wa raundi ya pili wa michezo ya NBC Premier League, na ligi ipo mwishoni inaelekea kufika tamati. Na ukiangalia vikosi vya timu zote mbili, na tukianza na kikosi cha timu ya Yanga Sport Club ambaye yeye ni mgeni katika uwanja wa Sokoine, kinaanza katika mchezo huu wa leo na nambari 1 ni Johora. Na ukitazama kikosi hiki ni kikosi ambacho kina mabadiliko makubwa sana. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hatujaweza kuwaona kwa muda mrefu ndani ya pitch. Leo hii kocha Profesa Nasreddine Nabi ameweza kuanzisha kunako kikosi cha kwanza kwenda kuhakikisha kwamba nao wanamaliza msimu kwa kuweza kucheza baadhi ya michezo katika mchezo huu wa leo. Na ukiangalia nambari 1 mchezaji au golikipa ambaye anaenda kuhakikisha kwamba lile lango la kikosi cha Yanga Sport Club ndani ya dakika 90 linakuwa salama ni golikipa nambari 3 wa kikosi cha Yanga Sport Club, na mzungumzia Johora. Nambari 2 Kibwana Shomari, nambari 3 akicheza David Bryson, nambari 4 akicheza Dumbia beki la chani, nambari 5 akicheza Mauya ambaye ni captain wa kikosi akichukua mikoba ya Bakari Nondo Mwamnyeto, nambari 6 akicheza Aucho ambaye ameweza kukosekana katika michezo miwili ya kombe la shirikisho barani Afrika, na leo hii tunamuona kunako mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mbeya City ambao unachezwa huko Sokoine katika dimba ambalo leo hii linaweza kuhakikisha kwamba Mbeya City ataweza kuibuka na ushindi au Yanga Afrika. Nambari 7 ni Dennis Kane, nambari 8 ni Faridi Musa, nambari 9 Clement Mzize, nambari 10 Crispin Ngushi, huku nambari 11 akicheza Ambundo. Na katika wachezaji ambao wapo katika benchi nazungumzia substitution, namuona Metacha Mnata golikipa nambari 2 wa kikosi hiki cha Yanga Sport Club, lakini pia namuona Shabani Juma, Dickson Job, lakini yupo Mudathir Yahya, pasipo kumsahau Sure Boy Maloko Morrison, Tuisila Kisinda, lakini yupo Azizi Stefano Ki, na kuna baadhi ya wachezaji ambao hatuoni kabisa kutoka kikosi hiki cha kwanza cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Mchezaji kama Fiston Kalala Mayele hayupo katika kikosi cha kwanza, lakini pia mchezaji kama Djigui Diarra na golikipa nambari 1 wa kikosi hiki cha Yanga Sport Club hayupo katika kikosi cha kwanza au kikosi ambacho wachezaji wameweza kuanzia katika benchi, na mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto naye hayupo katika sehemu ya kikosi hiki cha leo. Hichi ni kikosi ambacho Profesa Nasreddine Nabi ameweza kukianzisha Kuweza kuhakikisha kwamba anaenda kupambana dakika 90 kuweza kuipa Yanga ushindi. Yanga hawana cha kupoteza, hivyo ukitazama kikosi ambacho kocha Profesa Nasreddine Nabi ameweza kukitoa ni kikosi ambacho hakiwezi kumpa pressure, anahitaji kuweza kucheza mchezo, kwani amekwisha kutoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Ambacho anataka kukihakikisha ni kuweza kuhakikisha kwamba analinda heshima ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club. Na tukigeukia upande wa pili, mchezaji au kikosi cha timu yenyeji, nazungumzia kikosi cha Mbeya City, nambari 1 namuona Mandanda, nambari 2 namuona Kunambi, nambari 3 namuona Mwakyemwa, nambari 4 namuona Shemvuni, nambari 5 akicheza Abdulrazak, nambari 6 akicheza Mwasa, nambari 7 akicheza Ngodia, nambari 8 akicheza Nasoro, nambari 9 Tarik, nambari 10 Singija, huku nambari 11 akicheza Sabilo. Na katika wachezaji ambao wapo katika bench namuona Kanyonga, lakini pia yupo Aidan, yupo Mwaipasi, pasipo kumsahau Seif, Radius Ikobela, lakini yupo Ndunguri pamoja na Ambokile, pasipo kumsahau Msuva, naye yupo katika kikosi hiki cha Mbeya City ambacho kinaanzia bench. Na ukitazama kikosi cha Mbeya City, pasipo na shaka wao wanahitaji ushindi wa alama 3 ili kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanahakikisha kwamba wanapambania nafasi ya kuweza kusalia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ukihakikisha Mbeya City wao katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wapo katika nafasi mbaya ya kuweza kucheza playoff. Na ukiangalia katika mchezo huo leo Mbeya City anaweza kuibuka na ushindi. Endapo ataibuka na ushindi wa alama 3, basi moja kwa moja utaweza kumbusti kuweza kuhakikisha kwamba anajiondoa katika ile danger zone ambayo yupo katika ule msimamo wa NBC Premier League, huku Yanga Afrika yeye akihitaji kuweza kuandika heshima kwa kutofungwa katika mchezo huu leo au kutopoteza kwenye mchezo huu leo dhidi ya Mbeya City. Ukiangalia tayari amekwisha kutoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, na katika mchezo wa mwisho ndipo ambapo atatangazwa na ataweza kukabidhiwa kombe hilo la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2022-23. Pasipo na shaka mchezo huo leo upo Mbeya City ndio ambao wanauhitaji zaidi ukilinganisha na kikosi cha Yanga Afrika. Ndani ya dakika 90 tuweze kutegemea mambo safi, lakini pia mchezo wa kiushindani, mchezo ambao wachezaji wa kikosi cha pili cha Yanga Afrika wao wanahitaji kuweza kumuonesha kocha Profesa Nasreddine Nabi kwamba wanapaswa kuweza kuanzishwa hata kwenye ile michezo mikubwa. Hivyo katika mchezo huo leo wanahitaji kuweza kuonesha kipaji safi, lakini pia wanahitaji kuweza kuonesha uwezo wao, tiketi ambayo itaweza kuwapatia wao kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club katika msimu mpya wa mwaka 2024-25. Na ukiangalia katika miaka hivi karibuni au siku za hivi karibuni, kutakuwa na panga ambalo litaenda kupita. Baadhi ya wachezaji ambao hawajaweza kuonesha performance basi wataweza kuondoshwa kutoka kikosi hiki. Basi moja kwa moja wanahitaji kuweza kuonesha kabumbu safi, lakini pia kuonesha kiwango chao ambacho kitamshawishi kocha Profesa Nasreddine Nabi pamoja na benchi zima la ufundi kuweza kuwabakisha wachezaji hawa ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club. Na moja kwa moja kutokea hapa jijini Mbeya kwenye dimba la Sokoine, basi tutakuletea matangazo haya mbashara, matangazo moja kwa moja, pasipo kusahau tutakuletea kila kitu ambacho kinajiri katika dimba hili la Sokoine mkoani Mbeya. Tupeleke matangazo kutoka studio na tukirejea tutaendelea kukupa burudani kutokea hapa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Subscribe, like, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili usiweze kupitwa na taarifa na habari zote ambazo zinawekwa kunako channel hii. Asante na bakia na sisi, tunarudi hivi punde.